Vizuri.
Namshukuru Mungu.
Ndio maendeleo hayana chama.
Maendeleo hayana chama.
Umekuja kumchunguza mtani wako.
Nimemchunguza kwamba nikikutana naye tena, maana naiombea dabi.
Unaiomba tena?
Naiomba.
Baada ya sare sare nyingi hapa katikati.
Nataka nijiulize alikomboa vipi zile goli? Yaani alikomboa vipi zile goli? Yaani alichomokaje chomokaje? Ni kwamba ni jumba la dhahabu liliwasaidia kujiuliza hapo. Kwa sababu ikitokea sijui tuwapeleke Bunju.
Bunju.
Bunju. Maana pale kuna misitu misitu.
Isamuhyo tena basi.
Isamuhyo kuna sehemu wanajifichaga kwa nyumba zilizokuwa karibu hapa. Kuna nyumba za ndugu zao. Kwa hapa tunawapeleka Bunju, kule kuna vichaka, wakienda kuna miba. Sijui watakimbilia wapi.
Na wanasema kodi za magoli wamelizipata kwenye ile mechi yenu ya dabi. Baada ya pale uwanja na wanacheza katika uwanja huu na wanapata matokeo.
Hamna.
Unakiri kwamba nyinyi ndio sehemu ya kuwafungulia kodi?
Hapana, hapana. Ila tu kuna vitu vilitokea tu vidogo vidogo, ndio hivyo sasa tunajiuliza ni kitu gani, kwa sababu bado mpaka leo hatujajua zilirudi rudi vipi. Mpaka leo hatujajua. Kwa hiyo tunawataka tena, alafu tu sehemu yoyote sasa hivi tunataka wachague uwanja, tuseme Wallace Karia aseme uwanja gani tunaenda kucheza popote. Kwa sababu tushaona watu wezi na hawana kocha, hawana cha kutufanya, wanatufanya nini?
Sawa, sawa, lakini umekionaje kikosi cha mtani wako?
Kikosi kizuri, kikosi kizuri.
Aina ya uchezaji.
Aina ya uchezaji leo amecheza kwenye performance ndogo sana mashabiki wachezaji wote wa Yanga, kwa sababu JKT sijawaona kabisa uwanjani. Yaani sijaona ni mchezaji gani ambaye alikuwa anacheza kwa spidi na kwa kujituma. Wote walikuwa wanacheza ni mradi mechi ifanyaje? Iishe. Na Yanga naye hakuonyesha kabisa uwezo wake, kwa sababu alikuwa anamtegemea mchezaji mmoja tu ambaye ndio alikuwa anamuona anahangaika. Ni Pacome tu nilikuwa namuona ndio anafanyaje? Anahangaika muda wote. Kidogo na huku nyuma nilikuwa namuona na Yao Kouassi naye kidogo akifanyaje? Akihangaika. Lakini JKT walikuwa hawafiki golini vizuri, hawapushi vizuri, yani sikuona kabisa performance ya JKT leo.